Tuweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hakika ni kwa sababu ya hawa wawili ndiyo maana tuko hapa leo. Isingalikuwa hawa, wengi wetu tusingalitoka masteti mengine na kuweza kushiriki kwenye ibada yetu takatifu ambayo iliyopewa kibali na Mungu kwa ajili ya dada yetu Tilisa na kaka yetu Pacifique. Kwa naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya kanisa kuwashukuru nyote mliokirimiwa neema hii ya kuweza kuwa sehemu na uthibitisho wa hawa wawili, kijana wetu Pacifique Kiza pamoja na dada yetu Tilisa Ibinda Lokendo. Ninajua wazi kwamba huu ni wakati muhimu sana tena sana katika maisha yao, na walitamani ninyi muweze kuwa sehemu ya tukio hili muhimu la maisha na safari wanaokwenda kuianza kwa pamoja. Pacifique pamoja na dada yetu Tilisa wako hapa ili kuendeleza utamaduni wa ulimwengu wote, na utamaduni huo ni wa umilele. Maana yake tamaduni ya ndoa, muungano wa watu wawili kuwa kitu kimoja. Na leo hii tunamshukuru Mungu kwa sababu vijana wetu ndani ya kanisa wamekwenda kusikia mafundisho yetu na kusikia kilio cha wazazi wao. Maana kuwaona wakiwa juu ya madhabahu kufunga ndoa ni fahari kwa kanisa na fahari kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niulize, ni nani aliyepewa mamlaka ya kuweza kumkabidhi dada Tilisa kwa kaka yetu Pacifique?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa kupata fursa hii. Ni mimi hapa ndiye nina mamlaka ambaye ndiye nimesimama kama kizazi kwa upande wa Tilisa. Mimi ni kaka yake mkubwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa kuna mtu yeyote hapa kanisani ambaye ana sababu ya msingi, nasisitiza neno msingi, kwa nini hatuwezi kufungisha ndoa hii ya kaka yetu Pacifique na dada yetu Tilisa, na aseme sasa, na kama hayupo anyamaze milele. Kama yuko anaweza akasimama na akasema, na kama hayupo nitamuomba anyamaze milele. Yuko? Kama yupo basi tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya ndoa yetu. Kabla sijafungisha ndoa hii, naomba nizungumze maneno machache sana kwa ajili yenu wawili, Pacifique pamoja na dada Tilisa, na kwa ajili ya mkutano ambao uko hapa pia. Nataka nizungumzie hasa kuhusu tabia za mke mwema. Na kama una Biblia yako, hebu fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Methali sura yake ya 31 na versi yake ya 10. Kuna mistari michache ambayo nitakwenda kuizungumzia hapo kwa ajili ya tabia ya mwanamke mwema. Kuna bora mwanamke na mwanamke bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, nasoma katika jina la Yesu Kristo, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha maridhiano. Kwa lugha ambayo iko rahisi leo ili uweze kunielewa, niseme mke mwema ni nani awezaye kumwona? Thamani ya mwanamke huyo ni kubwa kuliko dhahabu. Thamani ya mke wako ni kubwa kuliko marafiki wote ulio nao. Thamani ya mke wako ni kubwa kuliko simu, maana simu zimechangia kwa sehemu kubwa ndoa nyingi kuharibika hapa Marekani. Thamani ya mke wako ni kubwa kuliko fedha. Thamani ya mke wako ni kubwa kuliko kitu kingine chochote kile. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake, thamani yake ni kubwa kuliko vitu vingine vyovyote hivi tunavyoviona katika ulimwengu huu. Methali nasema moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mwanamke mwema, tabia nyingine ambayo mume wake anatakiwa kuionyesha kwake ni kumwaminia. Na mwanamke huyo hawezi kukosa mapato. Kwa sababu gani? Kila ambacho mume wake anachompatia anakizalisha na kinakwenda kutoa matunda. Mume wake umwamini kwa sababu ya uwema alio nao mwanamke huyo. Usiende kuwa mwanamume ambaye baba yako wa ndoa, ndugu zako wakimweka mke wako kwenye gari useme kwamba basi mchangawa na maji. Hapana. Ni lazima umwamini mke wako. Na uaminifu huo sio tu kwa mume, lakini uko kwa wote wawili, kwa mke pamoja na mume. Tumekwenda kutambua mambo mengi toka tumekuwa Marekani. Uaminifu huo usibaki tu kwa maneno, uaminifu huo uwe kwa vitendo, ikiwemo na benki akaunti zenu za fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa nyingi zimeharibika Marekani. Mke hajui mume wake ana kiasi gani cha fedha, mume hajui mke wake ana kiasi gani cha pesa, mke ana akaunti nyingine ya uficho, mume ana akaunti nyingine ya uficho. Enendeni mkasimamie ndoa yenu kwa amani na kuaminiana. Uaminifu huo ni lazima uwe kwa vitendo. Wewe ambaye unanifuata, kama uko karibu na mume wako au mke wako, hebu muulize, unajua kiasi gani cha fedha nilichonacho kwenye akaunti yangu? Muulize mume wako hapo, muulize mke wako, unajua kiasi gani cha fedha niliyonayo kwenye akaunti yangu? Kama anajua, basi mpigie Bwana makofi na vigelegele. Mwanamke huyo umtendea mema wala si mabaya mmewe siku zote za maisha yake. Alafu kuna tabia nyingine ambayo Methali inatuambia kwenye verse 26, hufumbua kinywa chake kwa heri na sheria ya wema i katika ulimi wake. Ulimi wa mwanamke mwema watoa asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoa mema. Anapofumbua kinywa mwanamke mwema na mwaminifu mwenye hekima kwa mume wake, anafungua kinywa chake kwa hekima. Hawezi kumjibu mume wake hata kama amekasirika kiasi gani. Na utambua maneno gani na wakati gani wa kuzungumza na mume wake. Umuita hani asali, umuita baba watoto hata kama hawajazaa, umuita bwana wangu kama Ana alivyomuita mume wake. Mwanamke huyo huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Mwanamke mwema hawezi kukubali hata kidogo mume wake au watoto wake watoke nyumbani bila kupata chakula. Husimamia usafi wa nyumba yake, Usimamia usafi wa mume na watoto wake, na si mwanamke ambaye anachukua muda mwingi wa kukaa kwenye TikTok na Facebook, bali anachukua muda mwingi wa kukaa na kuzungumza na mume wake kwa ajili ya maendeleo ya familia yao. Unajua kuna mwaka 2012 Michelle Obama, wakati mume wake Obama anajaribu ku run kampeni yake kwenye awamu yake ya pili, walifika Chicago. Rais akasikia njaa, akatamani kupata chakula. Lakini kwa sababu kuna protocol ya rais kupata chakula, ni lazima restaurant itakayokuendea iweze kujulikana nani anapika chakula, chakula kiko namna gani, security service iweze kuangalia chakula kiko namna gani. Lakini rais akamwambia kwamba anajihisi njaa, anatamani kupata chakula chochote kile. Michelle akamwambia kuna restaurant nzuri ambayo ninaijua siku za zamani hapa South ya Chicago, iko tunaweza kwenda kupata chakula pale. Wakaenda wakapata chakula, na walipomaliza, mke wa rais Michelle Obama akataka kwenda kuwashukuru wale wapishi wa chakula. Alipokwenda kwenye mafiga kwenda kuwashukuru, akamkuta chef, msimamizi wa wale wapishi, ni mmoja kati ya vijana ambao alidate nao wakati alikuwa yuko college. Akashukuru sana, akamwambia ninakushukuru, ninasema asante kwa kutusimamia na kutupatia chakula kizuri mimi pamoja na mume wangu. Alipokwenda kwa Obama akamwambia rais kwamba unajua kitu gani, nilipokwenda kuwashukuru wale wapishi, msimamizi wa wapishi aliyoko kule ni yule kijana niliyekuambia kwamba nilimdate wakati nilikuwa niko college. Rais akacheka sana, akamwambia Michelle, ina maana kama nisingalikuoa wewe leo ungalikuwa mke wa mpishi wa restaurant. Kwa sababu mwanamke mwema ana hekima, akamwambia rais kwamba hapana, kama ningeendelea kumdate huyu mwanaume na angalinioa, yeye ndiye angalikuwa rais leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hekima ya mwanamke mwema hata katika mazungumzo yake. Tilisa, naomba uende uwe mwanamke mwema. Biblia inasema wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini huyu, lakini Tilisa amewapita wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Apataye mke apata kitu, naye ajipatia kibali kwa nani? Watoto wake umuita heri, na mme wake umsifu siku zote. Ulikuwa unamsifu mama yako kila wakati akipika chakula, nao unatakiwa kumsifu mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipomsifu wewe, usifikiri kwamba kuna mtu mwingine atakutoka nje kuja kumsifu mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu Biblia imemaliza kila kitu, yawezekana maneno ya kumsifu mke wako unaweza kuwa huna nayo. Enenda ukasome sana kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 4. Kuna maneno mazuri pale. Sura mzima imeandikwa kwa ajili ya kumsifu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasema maneno machache ambao yako pale kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambayo unatakiwa kuyatumia kila wakati kwa ajili ya mke wako. Inasema, tazama u mzuri mke wangu, u mzuri, macho yako ni kama ya ua. Bwana Yesu asifiwe sana. Meno yako ni kama kundi la waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa. Midomo yako ni kama uzi mwekundu Shingo yako ni kama mnara wa Daudi, maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili. Wewe ndiwe chemichemi ya bustani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa enenda uwe mme mwema. Tilisa, enenda uwe mke mwema kwa mme wako. Kama wazazi, kama kanisa, kazi yetu kubwa na shughuli yetu kubwa ni kuendelea kuwaombea. Muishi maisha ya upendo, uvumilivu, ustahimilifu na kusameheana, maana ninyi si malaika. Na Bwana atubariki. Amen. Naomba geuke upande huu. Geuka. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya kanisa, Pacifique na dada yetu Tilisa wamesimama mbele zenu na mbele za Mungu na mbele ya kanisa, familia na marafiki, kwa kulitafakari sana agano takatifu la imani kila mmoja kwa mwenzake. Ni wasi Pacifique pamoja na Tilisa, mnapochukua nadhiri hii takatifu mbele za Mungu na mbele za kanisa, kuwa waaminifu katika ndoa yenu, kuanzisha nyumba yenu kwa amani na kumshirikisha Mungu daima katika maisha yenu ya ndoa. Wakati wowote ule mtakapokuwa kwenye maumivu ya ndoa, kumbukeni andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 13 verse ya 4. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari na haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Hufurahia pamoja na kweli. Je, Pacifique Kiza, utamchukua mwanamke huyu Tilisa Ebinda Lokendo kuwa mke wako wa ndoa, kuishi pamoja naye katika maisha takatifu ya ndoa? Je, utampenda, kumfariji, kumheshimu na kumtunza katika ziki na katika furaha, katika ugonjwa na katika uzima, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Je, Tilisa Ebinda Lokendo, utamchukua mwanaume huyu Pacifique Kiza na kuwa mme wako wa ndoa, kuishi naye pamoja katika maisha takatifu ya ndoa? Je, utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumtunza katika ziki na furaha, katika ugonjwa na uzima, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Naomba niweze kupokea pete kutoka kwa watoto wetu. Karibuni.
DJ mziki kidogo. DJ amelala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pete ya harusi ni ishara ya umilele, ni ishara ya nje ya kifungo cha ndani na ya kiroho ambacho huunganisha mioyo miwili katika upendo usio na mwisho, na hasa kama ishara ya upendo wako na hamu yako kubwa na kuunganishwa katika umilele, katika moyo na roho. Pete ya harusi ni ishara ya upendo usiokuwa na mwisho. Ni muhuri wa viapo mlivyovifunga muda uliopita wa kupendana na kuheshimiana na kudumu kwa pamoja pasipokuwa na mwisho, isipokuwa pale kifo kitakapowatenganisha. Tuombe Mungu. E Bwana wa amani, amani yako na upendo wako na udumu katika familia hii mpya. Wape busara na hekima na ukumbusho wavaapo pete hizi kama ishara ya upendo usiokuwa na kifani. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu twaomba, amen. Pacifique, naomba urudilie maneno haya pamoja na mimi utoapo pete hizi au kumvisha pete hizi mke wako. Mimi Pacifique Kiza,
Mimi Pacifique Kiza,
nimekuchukua wewe Tilisa Ebinda Lokendo
nimekuchukua wewe Tilisa Ebinda Lokendo
kama mke wangu wa ndoa.
kama mke wangu wa ndoa.
Nitakupenda, kukulinda na kukuheshimu.
Nitakupenda, kukulinda na kukuheshimu.
Ninakuvisha pete hii
Ninakuvisha pete hii
kama ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
kama ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
Ninapoiweka pete hii kidoleni kwako,
Ninapoiweka pete hii kidoleni kwako,
naomba uivae
naomba uivae
kama ukumbusho wa kiapo chetu
kama ukumbusho wa kiapo chetu
kuwa mwili mmoja mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
kuwa mwili mmoja mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Tilisa, naomba ufuate maneno haya pamoja na mimi. Mimi Tilisa Ebinda Lokendo
Mimi Tilisa Ebinda Lokendo
nimekuchukua wewe Pacifique Kiza
nimekuchukua wewe Pacifique Kiza
kuwa mume wangu wa ndoa.
kuwa mume wangu wa ndoa.
Nitakuheshimu na kukupenda.
Nitakuheshimu na kukupenda.
Ninakuvisha pete hii
Ninakuvisha pete hii
kama ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
kama ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
Ninapoiweka kwenye kidole chako,
Ninapoiweka kwenye kidole chako,
naomba uivae
naomba uivae
kama ukumbusho wa kiapo chetu
kama ukumbusho wa kiapo chetu
kuwa mwili mmoja
kuwa mwili mmoja
mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Nitakuomba Pacifique Kiza, una haki sasa ya kumbusu mke wako. Basi
Bado.
iwapo kuna wachungaji kwenye ibada yetu hii, kama kuna watumishi, nitawaomba waje mbele waweze kutamka maneno ya baraka kwa ajili ya vijana wetu na wanandoa wetu wapya. Karibuni watumishi wa Mungu mlioko hapa. Watumishi wa Mungu wote walioko hapa, wachungaji, mitume, manabii, walimu, naomba tafadhali muweze kuja mbele kuweza kutamka maneno ya baraka kwa ajili ya watoto wetu. Karibuni kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, twasema asante na shukrani kwa siku njema hii Baba uliotuwezesha kutukirimia kwa baraka kubwa ulizotuwezesha siku ya leo kushuhudia upatanisho huu wa kiroho wa ndugu yetu kijana wetu Pacifique pamoja na mkewe Bwana kuunganishwa kuwa mwili mmoja. Ishara hii hawakuanzia wao Bwana Yesu, bali walianzia pale katika shamba la Edeni. Baraka zako ziweze kuambatana nao Kristo katika safari hii ambayo ni safari ngumu. Bila msaada wako hawatoweza. Wawezeshe nguvu zako, uweza wako Yesu upate kuwa pamoja.